Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Peter. Mimi ni msanii. Jina langu la sanaa natumia jina la Zari. Zari ni binti ambaye katika tamthilia hii ya Hidden Feelings, Zari ni binti ambaye ametokea katika familia ya kitajiri, japo ameishi na mama yake pasipo kujua kama baba yake yupo. Wasifu wa Zari ni binti ambaye kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba alikuwa hana nyota ya mapenzi. Kateseka sana na mapenzi maskini. Filamu ya Hidden Feelings naizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Cha kwanza ni filamu ambayo haijaweka limit yoyote ile kwamba kusema kuna chini ya miaka 18 au chini ya miaka mingapi. Ni lika lote, watoto kuanzia wanajitambua mpaka watu wazima wanaweza kuitazama kwa sababu haina madhara yoyote, ila tu cha msingi ina vitu vya kujifunza ndani yake. Na waahidi watazamaji kupokea kitu kizuri sana sana. Natumaini watakapokuja kuitazama hii filamu wataipenda na wataenjoy sana, kwa sababu imegusa kila familia, imegusa kila maisha ya binadamu. Katika changamoto ambayo tumekutana nazo, changamoto ni nyingi sana. Hakuna kazi isiyokuwa na bila changamoto. Kila kazi lazima itakuwa na changamoto zake. Ila kwa upande wetu sisi, kitu ambacho tumekutana nacho, hujawahi kukaa kambi alafu ikatokea kumpoteza mwenzetu. Tulipata msiba, mmoja ya mwenzetu alitutoka ghafla. Moment ambayo nakumbuka ni katika sehemu yetu ya location. Pale bana, kuna huyo mzee sio baba mwenye nyumba, ni mtu ambaye ametupa hifadhi kwa ajili ya kufanyia location pale kwake. Yule baba alikuwa mkorofi, sijui tuseme mkorofi, sijui upoje, alikuwa anapenda kutukana. Ukikosea kidogo anaona kamera zipo on set, lakini hajali chochote. Utashangaa unaambiwa ikifika saa 1 tu mfunge kila kitu, nataka niangalie mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tukimwangalia baba tunatamani kucheka sana. Kitu kilichokuwa kinanikera kiukweli, tukifika maeneo ya seti unakuta tumeshapewa sini za kucheza, kwa kila kitu nakuwa unajua nikifika location nitafanya hichi na hichi, lakini tukifika kule bana kuna kujisahau kwingi, unajikuta sisi wenyewe tunajikela wenyewe na kuwakela viongozi wetu. Kwa hiyo kuna kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho hakikuwa sawa, lakini tulijitahidi na kubadilika. Actually mimi ni kazi yangu ya kwanza kufanya, alafu pia napenda kushukuru uongozi kuniona na kunichagua kuwa main, kwa sababu ukiangalia sijawahi kufanya popote pale. Hii ndo kazi yangu ya kwanza na naamini huko mbeleni vitu vikubwa na vingi vitakuja kutokea. Napenda kuahidi mashabiki zangu, jamani, msichoke kunitazama kwenye kila kazi itakayokuwa ikitoka kuanzia sasa na kuendelea. Na mimi katika kazi hii ya kwanza ni mazao mazuri na matunda ambayo yanaweza kuzalisha kazi nyingine na nyingine na nyingine zaidi. Mtanikuta umenizoea kama Zari binti wa kitajiri, afu nikaenda sehemu nyingine nikawa tu mtu wa kawaida. Kwa hiyo usichoke kunitazama na kunifuatilia. Mwisho kabisa, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment katika chaneli yetu ya Cinemafia Studio.